Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna wakati mzuri kama wakati wa kuomba. Tulikuwa tumenyamazishwa, ungeomba. Hakuna mtu anakuwa na shida kubwa kama mtu ambaye haji-explain, anakuwa na problem. So wakati ulikuwa unaona kulikuwa na shida ya kuji-explain, na wakati mtu amekosa kuji-explain kunakuwa na problem nyingi inakuwa ndani yake, na inapoingia kwake inamleteaga shida. So ibada ya leo naomba watu wote turudi kwa revival, let we back to revival, na wale ambaye tunaendelea tupatane kwa jina la Yesu Kristo. Na wasalimu wote wasikilizaji wangu wote wanayetutazama katika mahali wote mulipo, manyumbani, kanisani, barabarani, Mungu akawabariki. Kwa majina naitwa Mchungaji David, nampenda Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Today ninataka kutumia dakika kidogo ambaye mwelekeo wa hii wiki inaitagwa overcoming the spirit of nakedness. Nakedness. Hakuna kitu baya kama uchi, kushinda roho ya uchi. Uchi ni kitu baya sana, imefanya mtu adharauliwe na akose heshima. Number one, nataka tuangalie. Number one, there are three types of nakedness. One, physical nakedness. Hii ambaye ukiwa umekaa hivi, waweza toa nguo zote. Watu wakikuwa physical nakedness utaitwa wazimu ama mtu hana adabu. Na hii unapata ya kwamba physical nakedness waweza jipata uko nakedness. Two, tunapata ya kwamba psychological nakedness, akili zako ama mawazo, na hiyo ndio inafanyaga limitations of academic, na hiyo ndio ilikuwa na Israeli. Na ilipokuwa na Israeli ndio unapata mama moja aligundua Israeli iko na physical, iko na psychological nakedness. Na huyu mama alipokuwa na Lea aligundua Daudi ako very strong, very powerful, lakini Israeli hakuna mtu alio na akili ama alio na maarifa. Na Bible inasema ya kwamba akamwambia wakati Mungu atakukujia umwambie akupatie wisdom. So hiyo ni mtu ambaye familia ambaye imelimititiwa, hata ukijaribu kusimama unaambiwa ya kwamba hakuna kitu unajua. Wewe unatuambia nini? Umepita. Ndipo unaona katika hii psychological nakedness ama hali hii ya maarifa, unapata Yesu ni ako na roho mwingi, lakini watu Mafarisayo wanakuja wanamuuliza, na wewe si wewe ni mtoto wa seremala? Wanafunzi wakihubiri na wakiponya, anaambiwa hivi, anatuambia nini na hajasoma? Si ni watoto wa Zebedii ambaye wanatega samaki. It limitate people, it undermine people. Na hiyo inapigagwa na vitabu na kuomba Mungu sana, hii fear ya masomo, hii fear ya kuji-explain, hiyo tunapata ingine. Tunapata ingine naye uchi wa kiroho. Ya tatu inaitwa spiritual nakedness. Hii ni roho. Unapata ya kwamba waweza jua theolojia, waweza soma Bible, lakini huna impartations ya roho. Na kanisa yote hata katika vipawa, na ndipo unasikia ya kwamba the book of Galatians ya kwamba naye hii ndiyo tunda ya Roho Mtakatifu, utu wema, fadhili, gentleness. Unazipata hapa, unakuwa equipped. So tunapoendelea hapa, ninaomba mtu wote mahali pale alipo, na hizi ni Mungu anapeanaga. Wewe unajua, hebu tuangalie katika physical, hii physical nakedness, uchi wa mwili. Ezekiel 16 mistari hii ya 5 inasema, na habari ya kuzaliwa kwako hakuna hata mmoja aliyokuvalisha nguo, bali ulikuwa umetupwa uwandani ukiwa uchi. Quote that. Kuna mtu hata akivaa nguo ya bei kali, kuna mtu ambaye hata akiwa nini, kuna mtu hata apate pesa, yeye ako uchi, hata haonekanagi. Because physical, hata ujaribu hard working, hata ujaribu kufanya nini, wewe pesa zako na mali zako hazionekanagi.
Wewe uko uchi, unajipiganisha, unajiongea, lakini hakuna mtu anakusikia. Tondu wijaga ni kwa sababu watu wanakuona ukiwa uchi. Bwana apewe sifa. Na hata saa hizi nimesimama mbele ya watu, ni vibaya sana Mungu akikuona ukiwa uchi. In the book of Philippians inasema vaeni silaha, vaeni ili ukienda mbele za Bwana, hiyo ni ya roho, unakaa kama mtu ambaye hayuko uchi. Siku ya leo yaweza kuwa katika hii wakati wa COVID, yaweza wakati huu ambapo kuna maproblem mingi, umejipata ya kwamba wewe uko uchi, biashara yako iko uchi, maisha yako iko uchi. Na hapo ndiyo Bible inasema, tusome Ezekiel 16 then to pray for the book of Genesis, ya kwamba unaona naye shetani hutakaga kila wakati atutoe manguo. Ezekiel 16.
Kitabu cha Ezekieli 16 mlango wa mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa.
Amen. Ukiwa uchi unachukiagwa. Amen. Hata saa hizi kuna familia iko uchi, biashara iko uchi. Tu tunapata ya kwamba shetani ni mtu wa kufua mtu nguo. Wakati Mungu aliumba Adamu na Eve, kitu ya kwanza aliwatengenezea nguo, naye shetani akaja akawafua nguo. Na Bible inasema you make sure waweza kosa kufuliwa nguo, wewe ujifue na matendo, ujitoe tu pole pole. Bible inasema ya kwamba in the book of Genesis ya kwamba naye Mungu akaita Adamu, akauliza Adamu, Adamu uko wapi? Adamu, Adamu uko wapi? Lakini Adamu akamwambia tumejificha hapa na tuko uchi. Take care of yourself. Tuko hapa. Kwa hivyo ukiwa uchi utokelezagi mbele ya watu. Kuna nakedness ingine ambaye huwezi toka, na ndipo watu wengine wanasema niko jobless. Why? Huh? Physical and psychological nakedness imeku cloud, inakupeaga fear, inakupeaga mambo mengine. Bible inasema Mungu ndiye anaita Adamu, anamwambia oka, kuja, lakini anamwambia Mungu, sitakuja, mimi niko uchi. What type of nakedness that imekupatia uoga? Saa hizi ningelitaka niongee na wewe, tuendelee hapo katika ibada hii. Bible inasema ya kwamba alimuita Adamu, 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 uko wapi? Tusome katika kitabu ya Mwanzo.
Ni kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi nilikuwa uchi, nikajificha.
Amen. Sikiliza, ukiwa uchi utaitiwa kazi, utaitiwa ndoa. Unapokumbuka vile mambo yale wengine watu wamekujua, unatoroka. Saa hizi najua ni wakati tunarudi kanisani. Kuna watu hamtaona kanisani, kuna watu hatutaona kwa biashara, kuna watu hatutawaona. Why? Wanaogopa. Mtu akiwa uchi anaogopaga. Mtu akiwa uchi, hata saa hizi academic level yaweza kuwa mimi sijafika klasi hiyo, mimi sijafika pale, ama wewe umetuambiaje? Hiyo tutaifika next week ama ibada hiyo ingine ya Wednesday. Tutaangalia spiritual nakedness, tutaangalia academic, ile ndiyo inaleva mambo ya watu, na ndipo inafanya Bible inasema Petro na Paulo hawangekaa moja. Paulo alikuwa na digrii nyingi za masomo, lakini Petro na Jacobo, na unaona Petro ndiye ameandika, Paulo ndiye ameandika Bible, all the New Testament imeandikwa, lakini tunasikia Petro alikuwa na upako, lakini watu wanamwandamai. Waweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini uko uchi katika fulani area fulani. Waweza kuwa na kibali lakini uko uchi pande nyingine, because Bible inasema ya kwamba Adamu, Adamu uko wapi? Nilikusikia nikasikia uoga. What type of nakedness that make you to fear? Saa hizi waweza kuwa huna pesa. Hapana, sitakuja nyumbani. Why? Why? The physical nakedness inakupatia uoga. Leo ningeliomba niendapo kumaliza na kuendelea.
Mungu akumalizie uoga wote wa uchi. Mungu akuchonee nguo. Hapo chini tunasikia baada ya yeye kutangaza hivyo, Mungu alichinja swara. Mungu alichinja, alishika swara, akaichinja, na alipoichinja akaitengeneza. Wacha wewe unaniambiaga wewe ni designer. Tailor wa kwanza moja duniani alikuwa Mungu. The first designer alikuwa Mungu. Kuchinja, sijui ilikuwa antelope, sijui ilikuwa swara, sijui ilikuwa mbuzi ya kichakani. Akaishika, akaichinja, then akajua size ya Eve na akajua size ya Adam, na akaichona mara moja na akawapea nguo wafae. Juu walikuwa wanatafuta majani, lakini majani haiko inaficha. Your life mara nyingi unatafutaga hali ya kujifunika na your ideas na justification, lakini siku ya leo ningelitaka uite Mungu, umwambie haki Mungu, hii area ya masomo, hii area ya mwili, hii area ya kifinance, hii area ya kujiandamine imekuwa uchi. Nimejipata niko uchi mahali hapa. Mungu nisaidie. Watu wamenidharau sana. Nimekuwa nikijificha mara nyingi. Mungu nichonee nguo. Oh, haleluya. Bible inasema pale pale Mungu akamchonea nguo, na alipomchonea nguo Adamu akatokelezea wakiwa na Eve, hawakuonekana. So shetani alikuwa anapiga makofi pale, makofi akisema nimewatoa nguo aibu yao. Kuna mtu hapa amenitazama, kuna mtu tunasikia tunaomba na yeye. Kuna uchi shetani ameanza kuitengeneza. Kuna uchi fulani umewekwa baridi, umewekwa maneno, unataka uogope. Ndio mtu aogope, ni lazima uwe na area fulani ambayo uko uchi naye. Bwana apewe sifa. Bwana, twakuomba ukatusaidie kila mmoja mahali pale alipo, ukatupatie kila mmoja na ukatutolea uchi. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Sema sitajifisha tena kwa majani. Sema sitajifisha juu ya uchi wangu. Watu wakisema nitainena mbele za Bwana. Amen. Unanipata? Shetani alikuwa akiwachekelea uchi wa naye Adamu akasema, wewe Mungu ndio umeniona kuja nikuambie sababu niko hapa na niko uchi. Mungu hakushinda akimchekelea, alienda akamshonea nguo. I believe kila mtu wa leo, kiakili, kimawazo, kimaisha, Bwana atakuchonea nguo. Pigeni Bwana makofi juu tutachonewa nguo. Thank you Jesus. Mungu wetu atatusaidia. Amani ya Bwana. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.